Hatimaye kukifanya kilimo kuwa cha kisasa na bora. Hivyo basi, serikali ya Chama cha Makini inakwenda kufanya mageuzi makubwa ya kiviwanda. Katika hivyo viwanda tunavyokwenda kuvianzisha serikali ya Chama cha Makini, viwanda hivyo ni pamoja na viwanda ambavyo vitakwenda kuzalisha mali zinazohusiana na kilimo, kwa maana zana zote, kwa maana ya pembejeo zote zitakwenda kuzalishwa na viwanda ambavyo vitaanzishwa hapa nchini. Kwa hiyo serikali ya Chama cha Makini inasema ya kwamba mkulima yoyote wa Kitanzania atosubiria pembejeo, bali pembejeo ndizo zitamsubiri mkulima kwenye maghala ya serikali. Ndugu zangu, kwa kuwa kuna mpango maalum wa kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania tunakwenda kuwapa ajira za kutosha, tunaamini ya kwamba endapo Oktoba 29 mtatupigia kura, tutahakikisha ya kwamba kila kijana wa Kitanzania anapata ajira. Tunakwenda kuanzisha ajira kwa vijana ambao hawatajishughulisha na kilimo, au vijana tumewekea mpango mahususi wa kuanzisha viwanda vya kutosha, na serikali pia inakwenda kuanzisha ajira mpya zaidi ya milioni 1. Hivyo basi vijana wa Kitanzania mkae mkao wa kupata ajira kwenye serikali ya Chama cha Makini. Hivyo basi nakuombeni sana mtuunge mkono, hatimaye Oktoba 29 muweze kutupigia kura na hatimaye tukatangazwa washindi na kuunda serikali. Kuhusu swala la afya, tumesema endapo mtatuamini na endapo mtatuchagua, tumesema dhahiri shairi tutajenga hospitali kila kata nchini Tanzania. Hapo vipi? Na si kwamba kujenga majengo, kwa sababu unaweza ukajenga majengo kwa maana ya hospitali za kata, alafu ndani ya hizo hospitali kusiwe kuna vifaa tiba. Kwa hiyo tutakwenda kuweka vifaa tiba kila hospitali ya kata, na pia unaweza ukaweka vifaa tiba kwenye hizo hospitali za kata na hatimaye wauguzi na madokta ukawa hauna. Lakini kwa kuwa serikali ya Chama cha Makini imeitambua hilo na imeliwekea mpango maalum wa kwenda kusomesha vijana wetu kwa kiwango kikubwa, na elimu hiyo tumesema popote pale duniani itakapopatikana, serikali itagharamia, vijana wetu watakwenda nje, watakwenda kusoma na hatimaye watakuja kwenye hizo hospitali tunazozitegemea za kata, na tutawapa ajira kwa ajili ya kuhudumia Watanzania ili waweze kusukuma gurudumu la maendeleo, kujenga uchumi wa nchi yetu.
Ndugu wananchi, kwa majina naitwa Mwamvua Kambi, ndiyo mgombea udiwani wa kata hii ya Manzese. Mimi nimezaliwa Manzese hii, nadhani wengi wananifahamu. Pia mimi ni mjasiriamali kama nyinyi, nadhani mnaniona au tunakutana, kwa hiyo changamoto zote nazifahamu. Nimesimama, naomba kura zenu ili tuendeleze kata hii ya Manzese. Ndugu wananchi, mimi si msemaji sana, mimi sio mwongeaji sana, ila mimi ni mtendaji. Chagueni chama hiki cha Makini, nadhani kimekuja kutukomboa. Lakini chama chenyewe kinasema Makini na viongozi wake wote wako makini. Najua Mwenye maumivu yule mwenye kidonda. Kwa hiyo kwa mimi ambaye ndiyo mjasiriamali na najua changamoto, basi nichangie. Naomba niishie hapo, sina mengi.
Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ametufikisha hapa. Kwa majina naitwa Seif Ismail Mvaila, ni mgombea udiwani kata ya Makurumla. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana sapoti yenu. Bila nyie sisi hatuwezi. Kwa hiyo nahitaji sana muweze kunipa kula pamoja na rais wetu Jimmy Costa Kibonde pamoja na madiwani wote na wagombea ubunge wote. Kwa hiyo ndugu zangu, sina mengi sana ya kuongea, nachotaka ni sapoti yenu. Nashukuru sana.
Sana. Kwa jina naitwa Mwanaidi Mustafa, ni mtiania wa ubunge jimbo la Chamazi. Naombeni sapoti yenu. Mimi nikipata ridhaa ya kuingia bungeni, hakika watu wenye mahitaji maalumu, especially watu wenye ulemavu, nitawapa kipaumbele sana. Nitahakikisha nitaweka mbinu mbalimbali kuhakikisha watu wenye ulemavu hawazagai barabarani kuombaomba.
Sema mwanangu, hip hop singeli, nasimamia kwenye ukweli, sambaza kama kweli, maisha kama kioo, sema hafeli hafeli. Ya mwana stuka, wakati unalingana mwanangu, chupa cha kucha, mambela amezagaa shaga, maisha kucha, chapu kapige kazi dadangu, mzuka tu ya
Kwa kweli huwa inaniuma sana, huwa naumia sana ninapokuta wenzangu wakiwa barabarani wanaomba. Naongea kutoka moyoni. Ile situation inaniuma sana sana sana. Of course mimi ni mlemavu, sijapata ajali, sijapata maradhi. Mamangu alinizaa nikiwa hivi hivi mnavyoniona. Kwa kweli ile situation inaniuma sana nikimkuta mtu yoyote mwenye ulemavu yuko barabarani anaombaomba, anadhalilika. Honestly inaniumiza mno, inaniuma mno mno mno. I wish, natamani kama na imani Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde akipata nafasi ya kuingia Ikulu ataweka tekniki mbalimbali za kukea watu wenye ulemavu. Naomba mumpe nafasi rais wetu mtarajiwa Costa Jimmy Kibonde. Kitu kidogo ambacho natamani kuwa surprise hapa mbele yenu au kuwaambia, mimi sehemu yoyote nikipitaga huwa watu wananiangalia na huwa hawakosi kuniambia, oh mrembo. Mimi nikitembea
Mwanangu anataka kusoma, mwanangu anaipenda shule, mwanangu anafanya vizuri shuleni, familia yetu masikini, hela ya uniform sina, hela ya daftari sina, nauza karanga mwanangu nimsaidie mie.
watu wamezoea kuona watu wenye ulemavu wachafu, watu wamezoea, wamekariri kuona watu wenye ulemavu wachafu, wako ovyo ovyo. Ndio maana huwa wananishangaa sana. Utakuta hata nikipanda kwenye daladala, hata nikiwa nikitembea vitu mtaani, watu huwa wananiangalia sana sana sana. Na mengi ya kusema, lakini kwa machache nayoweza kumalizia ni kwamba nashukuru sana chama changu cha Makini kwa kunipa nafasi hii adimu na adhimu. Wana Makini nawapenda sana sana.